Mtazamaji, vyanzo vya habari vya kuaminika vimeweza kuripoti kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na kiongozi mkuu wa chama cha Orange Democratic Movement Mheshimiwa Raila Amolo Odinga pamoja na kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na mkuu wa chama cha NARC Bi Martha Karua, huenda hivi karibuni kukaweza kushuhudiwa mgawanyiko mkubwa. Hii ni kutokana na hatua ambayo Mheshimiwa Rais William Ruto ameweza kukubali kufanya mazungumzo ya pande mbili ya moja kwa moja kama alivyokuwa ameweza kupanga hapo mbeleni. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya like, alama ya subscribe na alama ya notification. Mtazamaji, kwa mujibu wa habari za kuaminika zimeweza kueleza kwamba kutokana na ombi ambalo Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuliwasilisha kuhusiana na mazungumzo ya pande mbili, iliweza kuratibiwa kuwa na viongozi watano ambao wataweza kuhusika katika mazungumzo hayo kutoka pande zote mbili, muungano wa serikali Kenya Kwanza na mrengo wa Azimio la Umoja. Hivyo basi katika muungano wa Azimio la Umoja aliweza kutoa viongozi watatu ambao wako katika bunge na wawili watakuwa nje ya bunge. Kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Mheshimiwa Eugene Wamalwa ndio viongozi ambao waliweza kuchaguliwa, ila Bi Martha Karua ameweza kukashifu viongozi hao wawili walioweza kuchaguliwa mapema wiki iliyoweza kupita, huku akiweka wazi kwamba angependa Mheshimiwa Jeremiah Kioni aweze kuchaguliwa na kuhusishwa katika mazungumzo hayo ya moja kwa moja kati ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Rais William Ruto, kwani Mheshimiwa Jeremiah Kioni ataweza kuwakilisha watu wa Milima Kenya kama ilivyokuwa hapo mbeleni. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi kuhusiana na Bi Martha Karua kuomba kuchaguliwa kwa Jeremiah Kioni kushiriki katika mazungumzo hayo ya uso kwa uso kati ya Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.